Na quality ya wachezaji waliokuwepo Simba na nafasi anayocheza yeye alikuwa hawezi kucheza.
Ndio.
Yaani ile ni fashion. Una Chama kwenye nafasi hiyo, una Libasse, una Anset, una Elie Mpanzu.
Ndio. Katika ule mfuko ambao semaji Ahmed Ali alikwenda chini na kutoka na zile dhahabu, kwenye zile dhahabu kulikuwa kuna Ibrahim Doumbia, striker kweli kweli, watu wamempachika jina, wanamuita Victor Osimhen kutokea hapo hapo maeneo ya Mali. Bwana, hali gani mwalimu?
Ah, safi vipi?
Uko fresh kabisa?
Kabisa shehe. Kabisa.
Umemuona Victor Osimhen?
Ah, nimemuona mtaalamu kabisa.
Bwana, maneno yamekuwa mengi sana kwa Ibrahim Doumbia. Kila mmoja amezungumza lake, kila mmoja ameongea lake, na kila mtu ametoa maoni kutokana na kiwango cha Ibrahim Doumbia. Kwa utaalamu ambao umeutazama wewe na kumtazama Ibrahim Doumbia, umemuona ni striker wa aina gani?
Mshambuliaji mzuri kwangu sana sana sana. Ana vitu vingi vya kishambuliaji. Unajua ukiacha goli alilokosa juzi, nafasi ya goli
ile ambayo ilipiga mwamba,
ukiacha ile, nimeona watu wengi wamemsema sana.
ndio
Lakini shida sisi wa Tanzania
ndio,
yani sisi tunajaji kitu juu juu tu, kwa vile kakosa goli basi afai, mshambuliaji mbovu. Lakini hao washambuliaji wazuri wote duniani washawahi kukosa goli kama lile au jepesi zaidi ya lile.
ndio Kabisa kabisa.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa kwa mshambuliaji kukosa nafasi sio shida. Umeelewa? Shida ni huyo mshambuliaji yupoje, anachezaje.
Okay.
Sasa ndio maana sometimes walimu wanapenda michezo ya kirafiki. Unaweza kukuta kwenye pre-season anataka mechi za kirafiki.
Kadhaa.
Kwa sababu ya kuna vitu anataka kuvipima kwenye ile michezo ya kirafiki.
Ndio, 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 ndio.
Sasa kwa mtu yoyote anayefahamu mpira, kwa Doumbia auishi, kwa sababu ni mechi yake ya kwanza.
Ndio.
Auishi tu kumtazama pale alipokosa goli. Yaani wewe unaishia unaangalia vitu vingi tangu aingie.
Kabisa kabisa.
Huyu mshambuliaji, sifa ya mshambuliaji kwanza awe na umbo zuri la kistriker.
La kistriker.
Yule ana umbo zuri, mrefu.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Doumbia ukiangalia hata kwenye clip zake anafunga sana magoli ya vichwa.
Kabisa.
Sifa ya pili. Doumbia hata juzi alivyoingia, wewe ulivyomuona Bwana Abdalla.
Ndio.
Doumbia alikuwa na speed, ana speed.
Speed anayo.
Anayo. Ulivyomuona Doumbia akipasiwa mpira, control ipo,
Ipo. First touch ipo.
Ipo. Apotezi mipira.
Kabisa.
Ulivyomuona Doumbia ni mtu ambaye ana mikimbio sahihi, ana.
Anayo.
Umeelewa? Ulivyomuona Doumbia mpaka ule mpira sasa anaupata.
Ndio.
Anakaa kwenye nafasi, akai kwenye nafasi sahihi.
Positioning yake iko safi kabisa.
Umeelewa? Anajua mpira utakuja hapa. Kunusa hatari, safi.
Safi.
Umeelewa?
Ndio.
Hivyo vitu vyote nilivyokuorodheshea hapa umekiri anavyo.
Kabisa anavyo.
Na hata huyo ambaye atasema tumweta yeye anakiri anavyo, akavifanya.
Ndio.
Kasoro alivyokosa lile
goli tu.
Sasa tufanye sasa. Angefunga lile goli. Alafu hivi vitu vyote ana. Yaani ungeona, ungesema mshambuliaji mzuri kwa sababu kafunga tu. Ungesema kafunga lakini hamna kitu.
Ungekuta watu wangeliongelea hilo
Ana speed, ball control hamna. Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Lakini vitu vyote vya kichezaji vya kistriker anavyo. Kasoro yake kukosa tu ile nafasi ambayo tunakiri hapa hakuna mshambuliaji yoyote duniani hajawahi kukosa nafasi.
Hakuna.
Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi ni vitu vya kitaalamu Bwana Abdalla. Sio kila mtu anavijua. Na ndio maana unakuta watu tu mechi ilivyoisha mtu kaita maiki yake, maiki zake, kaenda kwenye kituo chake cha redio, kaanza kuzungumza tu. Hamna kitu, hamna mshambuliaji. Mpira ni science kubwa.
Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Kweli kabisa.
Mpira usiishie tu kutazama lile tukio la mwisho, angalia Mechi nzima ile ndio utapata vitu vingi.
Ndio.
Alafu uwe tu na wewe kama ulishawahi tu hata kucheza mpira itakusaidia.
Ya, lakini anayeongea ongea
Sasa wewe pia mtu mechi ya kwanza tu, huyo mtu kakosa tu goli, yameshuka maneno hapo. No.
hatari.
Mechi ya kwanza kwa mchezaji tena kakosa goli, lakini vitu vingine vyote sahihi. Mimi kwangu nilivyomuona Doumbia bonge moja la mchezaji. Sasa hivi kuna ule usemi wenu mnasema what a player.
What a player.
Yule ni what a player kweli kweli. Na yule atakuja kufunga hapa yule mpaka watu watakimbia.
Ndio maana atashangaza sana watu.
Yule Doumbia atashangaza watu kwa atafunga yule, nakwambia watu watafunga midomo. MNOLELA hapa kidonge kichungu nazungumza.
Kwa hiyo unawapa watu ahadi kwamba Ibrahim Doumbia ni striker.
Yule yani striker tena striker kweli kweli.
Risiti iwekwe hii.
Na hii michuano sinaendelea hii. Ngoja uone.
Sasa msimu uliopita miongoni mwa sehemu ambazo alifeli ni hizo. Jonathan Sowah alikuwa vizuri sana lakini nidhamu yake ikaiangusha Simba Sports Club. Selemani Mwalimu licha ya kufunga mabao kadhaa lakini watu walimuona kama hatoshi. Kwa Ibrahim Doumbia ni wamepata dawa ya kile ambacho kilikuwa kimefanyika mwaka jana, mwaka huu kinaweza kikawa hakipo tena.
Dawa Doumbia ile dawa ile mali. Kwa sababu watu unajua sisi watu wote si ndio tumewasifia Simba usajili wa dirisha dogo.
Ndio.
Wamefanya usajili bora.
Walifanya usajili bora.
Kwenye 100% ya wachezaji waliowaleta asilimia karibia 90 wamefanya vizuri. Wameingia kikosi cha kwanza wamefanya vizuri.
Fanya vizuri kabisa.
Kwani wamebadilika? Si ndio wao wamefanya usajili wa msimu huu?
Ndio wao hao.
Sasa wewe angalia mtu kakuletea dirisha dogo quality ile. Alafu leo hii dirisha kubwa ile una uwanda mpana kwa wachezaji wa ulete striker mbovu.
Kwa hiyo hiyo haiwezekani.
Kweli hawezi kufanya hivyo.
Lakini pia nimeona pale kuna taarifa kuhusiana na Bajaber. Inaonekana ni kama amepewa mkono wa kwaheri, aweze kutoka pale mara moja na kuachia nafasi watu wengine. Mohamed Bajaber aliingia lakini alipata na majeraha. Unaona kama angepona labda angeweza kuingia na kuisaidia Simba Sports Club.
Amna, yule asingewasaidia. Yule mchezaji wa kawaida alikuwa.
Kwa nini? Alikuwa wa kawaida Bajaber, Star boy.
Yule alikuwa hawezi kuwasaidia. Nafikiri kwa kasi na quality ya wachezaji waliokuwepo Simba na nafasi anayocheza yeye alikuwa hawezi kucheza.
Ndio.
Sababu yule anacheza wings, anacheza na namba 10.
Okay.
Sasa fikiria tu kabla ya Umsauzi Kaleso, si ndio? Kaleso hajafika.
Keletso Makgalwa.
Una Chama kwenye nafasi hiyo, una Libasse, una Anset, una Elie Mpanzu.
Ndio.
Hao tu wanne. Bado pia yupo pia na bwana mdogo huyu Morris.
Moise Abraham.
Anacheza wapi?
Na pale kule kaongezwa Bakari Msimu.
Bakari achana naye. Hao tu tunataja watu kweli bwana, tunataja wachezaji hapa.
Mashine.
Asitaji watu wa nani wa 10% hapa. Usinitajie wachezaji wa 10%.
Okay.
Sasa unaleta Bakari Msimu sasa, sina alafu una Chasambi, unamsasa Bakari Msimu si ndio Chasambi tu leo.
Acha basi.
Bakari Msimu mchezaji wa 10%.
Kwa Bakari Msimu ni mchezaji wa kawaida.
Haya wa kawaida.
Unaamini Bakari Msimu hawezi kuisaidia sasa Simba Sports Club kwenye msimu unaofuata?
Hawezi kuwasaidia. Mimi mwenyewe tena nilitaka acheze kwanza nilipomuona juzi. Yale yale. Yaani sasa umemtoa nani? Chasambi unamleta yule kwa sababu gani?
Okay.
Yule hawezi kuwasaidia. Yaani yule ni mchezaji ambaye yani wa kumsubiri wewe sasa Simba na Yanga. Yaani ile ni fashion. Msimu ujao watamkata yule watamleta mwingine. Umeelewa hiyo?
Ndio.
Yaani ndo timu zetu ziko hivyo. Yaani kuna mtu pale tayari kashaishi, kwa msimu ujao ataachwa ataishi mwingine, yani ni riziki kugawana, watu wanagawana riziki.
Okay. Sasa kwa Simba imeonekana wameingiza viungo washambuliaji au unaweza kusema mawinga wamekuwa ni wengi sana. Tukiwahesabu hapa unaweza ukajishangaa unakesha. Sababu kubwa kwa wewe ulioiona pale ni nini kwa Simba kuongeza mawinga vile?
Alafu hiyo ndo nafasi ambayo ina wachezaji wengi pia.
Okay.
Unajua kwenye mpira kuna nafasi ambayo mchezaji yani anaweza lazima wacheze wawili kwenye hiyo nafasi.
Okay.
Labda tu mwalimu ndo amue tu amchukue labda kiungo afu amweke pembeni ambao sio sana. Ila ukicheza lazima watu wa pembeni wacheze wawili. Mmoja acheze kushoto, mmoja acheze kulia.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye timu obvious hata ukisajili lazima usajili kuanzia wanne.
Maanake kila nafasi sinakuwa na msaidizi.
Ndio.
Kwa hiyo obvious lazima mawinga waanzie wanne. Sasa ukianza kuangalia na labda mtu akiumia ndio lazima wanafika, na timu nyingi mawinga watu wa pembeni yani lazima wataanza wanne kwenda mbele.
Kwenda mbele.
Na mara nyingi unakuta wanakuwa sita, watano.
Okay.
Kwa hiyo ni kawaida. Ndio maana umeona hata Young Africa katika sajili mpaka sasa watatu waliosajili wamesajili mawinga.
Wawili.
Umeelewa hiyo?
Nimekupata vizuri.
Kwa hiyo hiyo ni nafasi ambayo duniani kote ni nafasi ambayo watu wale wanacheza, wapo wachezaji wengi wanacheza hapo. Na ndio nafasi ambayo wachezaji wengi duniani hata hivi sasa mastaa wanacheza nafasi hiyo ya pembeni.
Okay.
Tuanze kuangalia Dembele pembeni, Mbappe, Vini, Olise, Diomande,
Safi kabisa. Pembeni. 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 Lamine Yamal, Kvaratskhelia naye wa pembeni.
Kivicha, Due, Saka,
Wote hao ni mawinga. Wote mawinga hao.
tuendelee,
Hapana tu hatutamaliza sasa hivi.
Diaz.
Kiufupi ni wengi sana, lakini tangu Simba Sports Club ianzishe kampeni yake ya kuchukua ya kuingia kwenye mashindano ya kimataifa, ni msimu jana tu ndo nimeona huu msimu ulioisha ndo naona wameishia hatua ya makundi. Kuelekea huu msimu unaofuata, unaiona Simba Sports Club ikivunja huu mwiko ambao ulitokea hapa nyuma?
Aye, wanavunja kabisa. Na Simba mimi niliwahi kusema kwamba ingekuwa Simba tu hii hata ya dirisha dogo ndo wameanzia pale kucheza group stage wangepita.
Okay.
Sijui unanielewa?
Na kuelewa.
Yaani hii Simba ya dirisha dogo ile bila hata usajili wa msimu kwa lile kundi lao lilivyokuwa. Ingekuwa Simba ya kina Chama Libasa Ansetula hii wangepita lile kundi.
Ndio. Na unaamini wangefika mbali?
Wangefika mbali. Yaani Simba walifeli tu kwenye usajili wa dirisha kubwa. Alafu Simba ndio timu ya Tanzania ambayo inajua kuzicheza mechi za kimataifa. Hiyo ipo wazi. Yaani hiyo mtu atake asitake ndio ipo hivyo. Yaani timu zote hizi za Tanzania baba lao kwenye mechi za kimataifa ni Simba.
Okay.
Yaani iwe Yanga, sijui Azamu, Singida, yani wanatakiwa wajifunze kwa Simba jinsi ya kuzicheza mechi za kimataifa. Kwa miaka hii ya karibuni Simba ndio timu ambayo imefanya kila kitu.
Ndio.
Cheza fainali, Yanga nao walicheza, japokuwa ila Simba nao wakalipa.
Ndio. Wakalipa.
Simba wamecheza hizo robo nyingi kuliko timu yoyote.
Nyingi sana.
Na wote wanaenda, sio kwamba wanaenda Simba peke yao. Yanga naye anaendaga kimataifa.
Hapana.
Jua kina Azam wanaenda pia kimataifa. Lakini Simba ndo amezicheza sana. Umeelewa?
Hizo mechi.
Hizo mechi, yani amevuka sana hiyo group stage ambayo tunasema.
Okay.
Kwa hiyo Simba utake usitake ndio kimataifa, ndio kioo chetu sisi wa Tanzania. Yani ndio mtu ambaye tunamwangalia kama jicho la kipekee. Sasa kwa ukiniambia mimi naona anaweza wakafanya vizuri, mimi kwa Simba nitakwambia yes. Sababu Simba ni mara chache sana atatoka group stage mara mbili. Umeelewa?
Ndio.
Yani yeye kufika hiyo robo kashazoea.
Ndo maisha yake.
Ndio maisha yake. Na kwa quality ya wachezaji waliomaliza nao msimu na hawa walioongezeka sasa hivi, mimi binafsi Simba amna wanipe nusu msimu ujao.
Yaani unawaona Simba Sports Club wakienda nusu?
Amna wanipe nusu finali. Mimi Simba msimu ujao hata ikifika robo wamefeli bado. Si washai kufika robo?
Ndio.
Yaani Simba kwa kikosi walichokuwa nacho, amna mimi nawadai nusu finali ya klabu bingwa. Yaani hiyo ndo hapo, yani ndo amna.
Na sio robo kama misimu mingine ambavyo ilikuwa.
Yaani sio Simba tu, timu yoyote ya Tanzania sasa hivi ikishia robo, mimi hakuna timu ambayo nitaipongeza. At least hawa walienda shirikisho, sababu hawajawahi kufika wote robo.
Okay.
Ila group stage wamefika, si ndio? Kwa hiyo Singida na Azam ndo tunawadai robo. Ila na wao wakiishia group stage hatua za mtoano wamefeli. Singida na Azam tunawadai robo kwenda mbele.
Kabisa.
Simba na Yanga tunawadai nusu kwenda mbele.
Kwenda mbele.
Wakiishia robo kushuka chini wote wamefeli kwangu mimi.
Wamefeli.
Wameshacheza sana hizo robo.
Yaani tumeshaziona nyingi sana hizo robo.
Yaani sisi tunawadai nusu. Na kwa uwekezaji wa sasa hivi mabosi wanatoa mabilioni yao ya fedha huko watupe kabisa.
Na watu wamesajili kweli kweli.
Lakini pia kitu kingine ambacho naomba umuongezee mwana JM News, kuna mashindano ya CECAFA pale ambapo Simba Sports Club na Singida Black Stars ndio wawakilishi pale. Lakini mpaka fainali inaonekana ni tarehe 7 na tarehe 8 Simba Sports Club wametangaza kwamba ni Simba Day. Kwa wewe unavyoona, Simba Sports Club ni ameyatumia yale mashindano kama pre-season ama ana uwezo akaamua akafika fainali after tarehe 8 akageuka?
Alafu hiyo Said nani Abdalla, hivi ni kweli? Unajua nimeiona huo mjadala kabisa,
Ni upo.
nikaona hata na mdogo wangu Mchome kuna sehemu naye anazungumza kabisa, Simba wame sijui wamefanya nini, washauri wasingeshiriki na nini. Hivi kweli eti Simba wasishiriki mashindano ambayo mwalimu anaona kabisa kutamsaidia kumpa picha ya msimu ujao ataendaje na kuona wachezaji wake wapya. Unajua kocha huyu mjanja sana, yani kule kaenda kuwaangalia wachezaji wake wapya.
Ndio.
Kama mchezaji unajua hawamuelewi, anaweza kaachana naye hapa hapa mapema.
Pale pale.
Kabla ya kufika huko mbali, watu walete mwingine. Umeelewa vizuri? Yaani Simba hii michuano ya Kagame kwao ndio wameipa kipaumbele kuliko tarehe 8. Tarehe 7 finali.
Ndio.
Ukishinda ile finali unapata heshima, kuna kitita pia unapata dola 30,000. Dola 30,000 kwa hela za Kitanzania milioni 79. Ni hela ambayo hiyo unaweza ukamsajilia Bakari Msimu huyo sijui au Chilambo.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa mtu aache kufocus na finali kwa ajili ya tamasha. Hivi lile ni tamasha. Na sisi tunaona lile tamasha wachezaji wanacheza karibia wote. Yaani mchezaji anaweza akacheza dakika 40, 30, 60, 2 akatoka.
Ndio. Ndio. Akatoka kabisa.
Kwa hiyo lile tamasha wachezaji watakaocheza fainali inawezekana kwa kiasi kikubwa wasicheze kwenye tamasha, wakatambulishwa tu au hata wakacheza kwa dakika chache.
Okay.
Kwa sababu yote matamasha.
Ndio.
Yaani hii tamasha ile kule mechi zile za Kagame mechi za ushindani, lakini bado Simba wanachukulia kama ni mechi za pre-season.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata kule kwenyewe hawatatoa macho hivyo na hii mechi ya tamasha, kwa sababu hii hata wakifungwa haina shida.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wao wataenda kule, wataweka userious, watachukua kombe lao kama wanaweza kuchukua, watarudi huku, watacheza, watafanya hili tamasha.
Ndio.
Sababu huku unaweza wachezaji ukawapa dakika 20 20 au 30 30, watu wakapumzika. Yaani hata viingiliano hivyo Simba unavyoona ile structure yote ya uongozi ile kuanzia kwa Madam CEO sijui Zubeda, mwenyekiti mwenye magoli, mwenyekiti Mangungu, hao wote hawa yani hawana maarifa ya kuelewa tarehe 7 na tarehe 8.
Kabisa. Mangungu.
Kocha zaidi kocha.
Kabisa, Steve Barker.
Yaani ndo hana maarifa kabisa, akubali kucheza ile afu na tarehe 8 acheze mechi.
Na tarehe 12 tu hapo ngao ya jamii.
Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo story tu tunapendaga kupiga, hakuna shida yoyote. Watu watacheza kama watafanikiwa kufika finali na huku tarehe 8 watafanya tamasha.
Basi kama na wewe ulikuwa umekata tamaa kwamba Simba Sports Club anaweza asifanye vyema huku ambapo unamuona kwenye CECAFA, basi inabidi utoe kabisa hayo mawazo, kwa sababu kidonge kichungu ametuwekea kabisa kwamba hapo lazima watafanya vizuri kwa kuangalia ni sehemu ambayo watapata upinzani mzuri kabisa. Langu jina ni Abdallah Shaban Mbegu, nilikuwa na Salum Mnolela, kidonge kichungu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.